Wameweka mafi kwa shamba, mafi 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 kila sehemu.
Yeah.
Live live.
Wachukue video hata wakikunia hivyo wachukue video. Sasa pesa imechangwa ama bado?
Sasa hawa nakuongelesha waongei, wanakula miwa miwa miwa.
Ukipata mzee mwambie kuna shida hapa, amefanya makosa sana. Nilimwambia watu mimi ndio inafaa niwafungue na lazima pesa ichangwe kwanza. Si bure, sifanyange kazi ya kanisa kama hiyo. Na nikiamua kufanya kazi nimeamua, unajua ndiye ameamua kuwa ameamini kumbe nafanya kazi. Unajua kuwa naamini akicha mara ya kwanza.
Na kuna miwa iko chini, si naweza beba kidogo.
Hapana, usibebe miwa hata moja hapo utakwama.
Kuna wezi wamepatikana shambani sahii, kwako shambani saa hii.
Wamesimama shambani, hakuna mahali wanaenda.
Sasa kwa saa hii hebu eleza kidogo. Eleza kidogo tu.
Kuna watu walikuwa wananisumbua shambani wakiniibia miwa. Nikakuja kwa daktari, akakuja akanieleza anajua hiyo kazi ya kusimamisha watu kwa shamba, ako na dawa, ngaweka dawa, sasa wamesimama kiupe. Sasa amekuja.
Bajete botuko.
Sasa wache tukongi mesi.
Bajete botuko. Bagacha kuibera chimesia.
Sasa ngifika kwa shamba nilikuta wanasimama hawasongi. Wakati ni hasa wanakijiji wamenielezea nikuje nieleze daktari
Aenda wafungue.
aende afungue. Sasa kwa hivyo nimekuja uende kuwafungue, wametoa toa pesa ya kukuja kuwafungua.
Wametoa pesa ngapi?
Hata niliangalia nikaona huruma, sitaki nimwagize damu kwangu. Kama vile ulinisaidia, wacha tusaidiane. Hata customer nitakuletea wengi kwa sababu umefanya kitu ya maana.
Kama ni mchanga, hata kama ni MC yako pale achange, ama matanga ipatikane. Kama itaenda reverse.
Nyoka.
Kama itaenda reverse, amuka amuka.
Mzee.
Changamuka, simama pale.
Mzee, mimi mzee shika wewe onyesha nyoka.
Umesema.
Ha? Miwa ya mzee. Kwa hivyo wezi wako kule ndani? Ndani. Acha tuingie ndani. Brother. Unajua tumeambiwa tusiongee. Familia imechoka na majamaa. Wezi wa miwa. Wana na hivi. No mo hivi. No mo hivi. Unajua mimi watu wangu make sure umesubscribe. Nilikuja kuconfirm jamaa anafyeka miwa kufyeka. Wizi si nzuri, wizi si nzuri. Unajua sasa umekwama hapa. Wamekwama hapa muda mrefu. Jirani naona wewe unatafuna miwa. Jirani yako busy. Si upigia na daktari ni jirani. Hiyo namba ya daktari mwenye mlikuwa mna communicate na yeye. Takula miwa mpaka mtalee sana.
Hello.
Habari daktari?
Bari ndugu yangu Silva.
Safi safi, safi salama.
Umepotea potea.
Nilisafiri.
Ulisafiri wapi?
Niko kwa yule mzee.
Ule mzee ulienda kwa huyo mzee wa miwa?
Niko sasa, unajua alinipea direction.
Ai, na huku niambia, unaona umefanya makosa kubwa sana.
Ah. Lakini daktari hawaongei.
Umefanya makosa, at least ungeniambia nikupange nijue vile tutafanya. Unajua hawa watu
Eh.
si watu wa kanisa. Kuna mmoja ako na rasta hapo.
Kuna mmoja kuna rasta amevaa kakoti hivi.
Huyo ni mtu hatari sana ndugu yangu, ukimkusa tu kidogo unaweza pata shida kubwa sana.
Eh.
Si kitu ya mchezo kabisa, ni kitu ya hatari hata kwa usalama. Ilifaa hata polisi kesi, polisi wakuwe pale na mimi mwenyewe.
Eh.
Unaona sasa umeenda peke yako, umefanya makosa sana.
Ni yule mzee aliniambia juu ulimkataza asiende kule kwa boma kama pesa haijapatikana. Ndiye akaniambia nilimwambia mimi nataka niende nikachukue video. Si unajua daktari, unajua
Ya, kuchukua video si mbaya, lakini kuenda huko bila idhini yangu ni makosa kubwa sana hiyo, kwa sababu unajua raia nao, hata kuna kitu nilifanya raia wasikue pale ndio pesa ipatikane, pesa ipatikane.
wame
Unajua wakiwa pale wanawahurumia, wanapata mzee pia anakuwa na wasiwasi kwa boma,
Wamekula miwa mingi.
lakini saa ya wakuli saa hii ni kusimama pale.
Wanatafuna. Wanatafuna.
Wakule miwa kabisa. Nisipokuja huko hawawezi toka hapo ndugu yangu. Nilikuambia maneno bado.
Kuna mmoja amekaa, mwingine amesimama. Sasa rasta amesimama.
Huyo rasta ni hatari, ndio nilikuwa naambia mzee huyo, huyo ametengenezwa,
Eh. Oh, ndo naongelesha.
sio bure. Anaibanga tu live mchana tu anakuibia live na hakuna mahali utampeleka. Sasa hata anashangaa mbona dawa yake hii kufanya kazi. Sasa pesa imechangwa ama bado?
Sasa hawa nakuongelesha waongei, wanakula miwa miwa miwa.
Ukipata mzee mwambie kuna shida hapa, amefanya makosa sana. Nilimwambia watu mimi ndio inafaa niwafungue na lazima pesa ichangwe kwanza, si bure.
Mm. Mm.
Sifanyangi kazi ya kanisa kama hiyo,
Mm.
na nikiamua kufanya kazi nimeamua. Unajua ndiye ameamua kuwa ameamini kumbe nafanya kazi. Unajua hakuwa anaamini akicha mara ya kwanza.
Na kuna miwa iko chini, si naweza beba kidogo.
Hapana, usibebe miwa hata moja hapo, utakwama, utakwama hapo.
Eh. Eh.
Utakwama hapo ndugu yangu, ni hali ya hatari pia. Ilifaa hata watu wakuwa hapo, lakini nimefanya maneno ndio unajua, wakiwa wengi hapo wanaleta commotion.
Sasa majirani wamechoka na yeye.
Wamechoka. Nimefanya mambo yangu hapa
Eh, wamechoka na wao.
juu. Ingekuwa ni watu wa kawaida ungeona watu wengi hapo, lakini juu ni wale watu wasumbufu, wale uwesi sugu kama huyo rasta si mtu mzuri. Kuna mwingine ako na kofia,
Eh, ya pink. Sini
huyo wa kofia, huyo kofia si mbaya sana, ndiye anaanza anza wizi, lakini huyo rasta ndiye anamfunza huyo, ndio hatari kwa usalama.
unaweza waongelesha huyo mwenye anajifunza funza.
Hapana, hapana kuongea si saa hii.
Eh.
Mimi nataka kwanza pesa ya mzee ijae 300 ndio hao watu wafunguliwe.
Mm.
Kabisa.
Sasa ndio nataka, nimechukua video ya familia pia. Walikuwa kikao.
Msako karibu.
Mzee yuko hapa, acha nitampigia simu. Nimupigie simu eh.
Mpigie umwambie awache wasiwasi.
Wananirushia matawi ya maganda ya miwa. Wanatafuna wakinirushia.
Watu ni hatari bwana, ni hatari kwa usalama.
Eh.
Watakwama hapo kabisa, wiki moja hata inaweza isha kama wangali hapo.
Eh.
Hata mvua kesho kwanza mvua itanyesha hapo mbaya sana, watanyeshewa
Eh.
na mambo bado itanyesha ile mvua ya mawe.
Acha nione huyo mzee.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Huyo mzee.
Mzee ni mteja.
Ah.
Mzee ako na wasiwasi sana, hata inafaa kumpigia kumuongelesha, inafaa afanyiwe counseling.
Si ni Philip, anaitwa Philip.
Inafaa afanyiwe counseling, ako na wasiwasi mingi, hata hiyo ndiyo inafanya maybe atakuwa mteja.
Ngoja nimpigie alafu Acha nipigie mzee mwenye miwa.
Hey,
Daktari,
naona wimbo inaniekea, sijui ni wimbo gani hii ya Safaricom ama ni gani?
ongea na mzee, ongea na Philip, ongea na Philip kwa simu.
Halo mzee Philip, habari yako?
Vizuri.
Ni daktari hapa. Mbona umekuwa na wasiwasi mingi hivyo?
Ya nini nakuwa na wasiwasi?
Unajua watu nilisema watu wa pesa ifike 300 ndio wafunguliwe, bure watakwama hapo kabisa.
Ah.
Wewe uko na wasiwasi ya nini sasa? Unaleta kazi nikufanyia tena unakuwa na wasiwasi?
Ya nini nakuwa na wasiwasi?
Haya, hapana, uko na wasiwasi mingi sana.
Mzee.
Sitaki wasiwasi.
Ah, huko wapi?
Mimi sahii niko tu nangojea ripoti yako.
Alafu Philip. Mzee Philip, nime naikire mukondo.
Ah. Ah.
Nasema sie kolie kwa no niko kwa miwa yako hivi wanatafuna miwa kutafuna kama hivi sengi.
Ah.
Wanatafuna.
Ah.
Na naona wameresana. Tumbo zimekuja mbele.
Ah. Eh.
Huyo mrasta ndio naambiwa ni mbaya zaidi.
Ah.
Alafu familia au sini mke wako ama ni nani huyu ama ni amesema hawataki kuingia kwa hiyo shamba.
Mm.
Yu daktari aliwakataza, mimi nimeingia tu wenye ulinituma direction.
Mm. Mm.
Ukikula miwa yoyote hapo wewe pia utakwama huko, kwa sababu sikuwa nimekupea ruhusa.
Daktari, na venye miwa mingi nilipea ruhusa nichukue hata moja.
Mm.
Usikuse miwa hata moja hapa, unabeba utakwama.
Mm.
Ni kitu ya hatari pia kwa usalama.
Hebu ongea na Nix, ni Philip hapo.
Philipo,
Mm.
mimi nafuatilia bwana, fuatilia kama hiyo pesa imetosha, unipe percentage yangu nifungua watu.
Sasa wacha nieleze wenyewe watoe yote.
Wachasa ulikuwa umesema wametoa 200, waongezee hiyo 100 ijiite 300 ni wafungue.
Ah.
La sivyo watakufia hapo. Ulisema hutaki kumwaga damu bwana, na umetoroka kwa boma huonekani.
Niko kibarua kidogo.
Hapana, hata sio kibarua, ni wasiwasi tu na ni kujificha, unajificha.
Mm.
Shughulika, shughulika, ikifika 300 uniambie niwafungue.
Ah.
Sawa sawa.
Mm.
Daktari wana sasa ameshika ile miwa ya 100 sasa.
Halo Silva.
Ile miwa refu.
Nasema
Sasa ameshikilia ile miwa ya 100 refu kabisa.
Acha wakule, haina shida, watalipa tu.
Juu wamekula mara mingi mingi, wamekula kila sehemu, wamekula miwa kila sehemu.
Unajua wakiendelea ku
Halafu naona wameweka mafi kwa shamba, mafi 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 kila sehemu.
Aleko alikuwa ametabiri hiyo, wanakula na wanakunya ndani.
Wamefanya hivyo.
Makosa sana.
Wamefanya hivyo.
Wamefanya hivi.
Ukikanyaga bila kuangalia vizuri.
Sasa inafaa kutumia gumboot.
Gumboots.
Na kesho watanyeshewa hapo kama watafunguliwa. Kuna mvua inakuja ya mawe itawatandika kabisa. Sasa familia ichangamke bwana.
Familia ichangamke vizuri.
Ichangamuke, ichangamuke kwa sababu nakuanga busy, hata kesho naweza safiri. Wakati watakuwa serious sasa mimi sitapatikana. Na unajua nakuanga busy. Nataka kuteremka Uganda kesho. Kesho weekend.
Huwezi tembea huko Kisii.
Haya, hapana, mimi naendanga mahali tumeelewana. Kama hatutaelewana na waachie wenyewe wang'ang'ane wamalizie.
Acha nipigie Aleko kidogo, acha nipigie Aleko nimjulishe, nipigie Aleko.
Kupigia Aleko saa hii uconfirm.
Kazi ni kazi. Acha wa tioi miwa.
Yako ni kula, kulala, kwenda choo, hutaki kufanya kazi. Halo.
Aleko.
Nione wanatoa.
Aleko mtumbadi.
Mambo vipi?
Safi bana, huko kumewaka, kumewaka.
Mambo umefika kwani?
Sasa nilikwambia lazima nifike. Mzee alinipea direction.
Eh. Aya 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 aya. Hebu niambie nini endelea?
Jamaa wako ndani wamekunya, wamekunya, wamekunya kila sehemu.
Nichukulie video.
Acha nichukue.
Piga na video call nione.
Ngoja nichukue saa hii.
Sawa. Eh.
Nitakupigia, ngoja kwanza nichukue. Kata kata. Nilikuwa na
Sawa, nikukwambia acha nikishuka hivi na kupigia nione nipigie video call.
ongelesha daktari kidogo bana kusikiza.
Sawa sawa.
Aleko.
Hello.
Aleko.
Mambo vipi?
Habari yako, habari ya leo.
Mzuri sana.
Unaniletea mteja mwenye ako na wasiwasi mingi, yani analeta kazi na tena anaanza kuwahurumia.
Kwani si alikuwa anataka kazi ifanyike, mbona tena naanza kazi zimefanyika?
Mzee ameingiza baridi, yani hata ni kama amejificha haonekani kwa boma.
Sasa hii wameenda kufanya, wamechoka.
Aya aya. Eh.
Ameenda kuchukua miwa ingine.
Aya aya aya. Aya aya. I wish ningekuwa hapo.
Ameenda kufanya ile kitu. Daktari
Nichukulie video, nichukulie video.
tena wameenda kufanya ile maneno ya kukunya kunya.
Aya aya aya.
Live live.
Wachukue video hata wakikunia hivyo wachukue video.
Live live ni ile tu yani siwezi onyesha vizuri.
Sasa kibali ni moto. Namheshimu bwana, namwaminia.
Mpe matawi, nimpe matawi.
Hebu aje nakupigia, aje nikupigie na video call nione bwana.
Hapo ume hii mkono.
Piga na video call sasa nione.
Huyo mrasa ndio mbaya. Chukua video. Chukua video na simu yako. Nimechukua, nimerekodi video.
Eh.
Mimi nimerekodi video ya YouTube.
Ay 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 ay.
Kwa hivyo daktari, kwa hivyo nitoke niwache.
Wewe harakisha utoka hapo juu kuna mambo mvua nimefanya mvua inaweza nyesha any time ya mawe kuanzia jioni.
Sawa. Sawa.
Eh, daktari, hoja iliangusha bwana.
Aleko.
Hiyo ni kazi tunafanya bwana. So wewe una
Aleko ungekuwa hapa.
Sasa yeki kuna kazi ingine imetokea mahali, acha nakupigia sai sai sai.
Ungekuwa hapo ungeshangaa kidogo.
Sawa.
Haya, sawa, nakutafuta daktari.
Shughulika. Lakini wewe tafuta mtu mwenye ako serious, sitaki mtu analeta kazi na ako na wasiwasi.
Sawa sawa, usijali. Kuna watu pia mahali nafaa wasimame tena.
Sawa, asante.
Haya haya, poa.
Ubarikiwe sana.
Sawa sawa.
Sawa, nitakupigia daktari.
Sawa, nimeshukuru sana, fuatilia.
Kwa hivyo nitoke kabisa.
Fuatilia na kutoka hapo kabisa, wawacha hapo, pesa ikitosha ndio ndawafungua.
Sasa acha nikafike Busia nataka sijui nitafika Busia saa ngapi.
Ah.
Naenda kuona mtu anaitwa Akwi.
Oh, akwi.
Sawa, baadaye baadaye.
Haya, poa poa, nakupigia.
Ah.